Tupo katika swali la tatu la kupima ufanisi wa Dira 2025. Je, ilitekelezwa? Na dira hii ya 2025 ilitengenezwa mwaka 95. Kwa hiyo kuanzia mwaka 95 lengo lilikuwa tufikapo mwaka 2025 tuwe tumepata hayo mafanikio. Na hii dira ilikuwa ni baada ya dira ya siasa ya ujamaa na kujitegemea, Azimio la Arusha ambalo lilitangazwa mwaka 67, na lengo lilikuwa ni kuweka njia zote za uchumi kuwa chini ya umma. Na kwa katika utekelezaji wa hiyo dira tulikatisha tamaa uchumi wa sekta binafsi, juhudi za mtu binafsi. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kinafanywa kwa pamoja. Sasa mwaka 95 tukaona kwamba tunatakiwa tuende katika kumjenga mtu binafsi sasa aweze kuwa mbunifu, aweze kuwa aggressive katika kuhakikisha kwamba anatengeneza taifa lenye uchumi wa hali ya juu na sekta binafsi ya hali ya juu. Lakini tulikuwa tayari tumeshajenga mfumo wa kuchukia watu binafsi. Je, tumeweza kuondoka huko? Maana lengo la dira ya 2025 ilikuwa ni kutuondoa huko. Sasa swali ni kwamba je, tumetatua vikwazo vilivyokuwa katika maono yaliyopita kwa kutegemea? Kwanza tulikuwa tunategemea wafadhili, kwa hiyo hili lilipaswa liondolewe, na pia kutengeneza watu kutatua matatizo. Je, tumetengeneza watu wanaotatua matatizo? Watu ambao ni wabunifu, ambao wanabuni kitu pia kila siku. Je, viongozi wa Tanzania wanaheshimu ubunifu na kazi ya bidii katika maendeleo? Unajua, wakati mwingine kuanzisha biashara binafsi ni kitu kigumu sana kwenye nchi, kwa sababu kumekuwepo na chuki dhidi ya wafanyabiashara. Mfano, kuna mtu alitaka kuanzisha kiwanda cha kusaga mahindi maeneo ya Kigoma ili apeleke mahindi hapo Burundi, Kongo na nini, lakini ameshindwa kupata vibali. Nimesikia mpaka leo eti anaambia yuko chini ya kiwango kusaga mahindi tu. Kwa hiyo bado mimi nachoona kwamba hatujajenga viongozi ambao wanathamini ubinafsi, ubunifu wa mtu binafsi, unaona, na kuwezesha ule ubunifu. Kwa hiyo kumekuwa na uharibifu katika kujiamini, kwa sababu kama utaanzisha kitu unazuia, ukianzisha kitu unazuia, inaondoa kutokujiamini, inazuia watu kutumia akili na ubunifu katika kutatua matatizo. Tumewajenga Watanzania kujiamini katika kutatua matatizo? Yaani kama mimi nimebuni biashara fulani niweze kuianzisha bila kuwekewa vikwazo labda na TBS au na NEMC au na TRA au na taasisi yote ya serikali. Lazima tuwe na viongozi kama wabunge ambao wanatunga sheria ambazo zinamfanya mtu aweze kufanikiwa, sio zinamkwaza mtu. Kwa hiyo ninachoona mimi ni kwamba pamoja na hiyo dira ya 2025 mpaka leo mtu kuanzisha kitu kipya cha ubunifu hapo Tanzania ni vigumu sana. Mtu mmoja akaniambia, nataka kufanikiwa Tanzania usifanye vitu vipya, wewe fanya vile vile vya zamani. Akaniambia kuna mtu alinunua mashine za kutengeneza matofali kutoka China, lakini akazuia eti ataharibu mazingira. Jamani, kwani unapolima unapofika misitu unaharibu mazingira, barabara zinapojengwa zinaharibu mazingira, lakini unamzuia mtu ambaye ameenda kununua mashine, unaona, ya kufyatua matofali. Unaona, je, tumejenga vipi ubunifu katika ujasiriamali na kuwajenga watu wa aina hiyo? Je, dira yetu imetatua matatizo hayo? Kama hatujaweza kuondoa vikwazo kwa kufanya biashara, maana yake ni kwamba Tanzania itakuwa ni vigumu kuwa taifa liloendelea na shindani kwenye nchi za nje. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba kuanzisha biashara Uganda ni rahisi sana ukilinganisha na kuanzisha biashara hapa Tanzania. Eti niambie mtu ana mashine zake za kusaga ameshindwa kusaga mahindi kupeleka hapo Kongo au Burundi kwa sababu ya vikwazo vya taasisi za serikali. Kwa hiyo ninaona kama hatujaweza kulifanyia hilo jambo vizuri, na ninashauri kwenye hii miaka 2 iliyobaki, Mheshimiwa Rais na pamoja na Watanzania tujaribu kuondoa hilo tatizo badala ya kuanza kutengeneza mawazo mapya 2050 wakati hii ya 2025 hatujaweza kuyatekeleza.